Watu kukuzunguka
People surrounding you
haimaanishi Mungu amekuzunguka.
does not mean God is surrounding you.
Watu kuwa karibu na wewe haimaanishi Mungu yuko karibu na wewe.
People being close to you does not mean God is close to you.
So inawezekana kabisa ukazungukwa na watu wengi sana.
So it's quite possible you can be surrounded by many people.
Na ndio maana kuna watu, hebu nisikilize, kuna watu ambao wana watu wengi lakini maisha yao hayapigi hatua.
That's why some people have got many people, but their life has gone step.
Akikaa chini akaangalia connection alizonazo,
When they sit down and see the connections they have,
wengine wa mahali walipozaliwa, ndugu walio karibu nao, marafiki walio nao, wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri.
somewhere they were born, the relative close to them, friends of them. Some are member of parliament, some are ministers.
Lakini nataka nikwambie, wengi wanaweza kujiuliza ni kama wamenisahau, ni kama hawanikumbuki.
But I won't tell you, you can ask yourself like they've forgotten about you. Say they don't remember me.
Kuwa na watu haitoshi, kuwa na Mungu
Having people around, that is not enough. Having God,
inatosha.
that is sufficient.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Kwa sababu inamchukua Mungu kugusa mioyo ya watu, kufanya chochote kwenye maisha yako.
Because it takes only God to touch the hearts of men to do anything in your life.
Chochote mtu anachokifanya, hata kama yuko karibu na wewe kiasi gani, akafanya kwenye maisha yako, utakujigundua ya kwamba it takes God to convince men to bless you.
You come to know that whatever a person does to you, know that inamchukua Mungu kugusa moyo watu kukugusa.
Kama hutaelewa ninachokuambia, utakuwa karibu na watu ambao wanaweza kuwa msaada kwako, wakawa ni mawe ya kukushusha chini,
If you don't understand what I'm saying, you can have people who are close to you, they become to take you down.
ambao wanaweza wakakuvusha kutoka sehemu moja kukupeleka mahali pengine, lakini wakawa ndo watu wa kukukwamisha.
A people who could have taken you from one step to another, they can be the one to stop you.
Anasema ni kwa msaada wangu wakuu wanatawala.
It says, it's by me that the rulers reign.
Kuwa na watu wengi haimaanishi uko na Mungu.
Having many people does not mean you have God.
Ni muhimu sana uhakikishe Mungu yuko pamoja na wewe.
Very important to make sure that God is with you.
Kuna vitu unaweza ukapitia, watu wengi ulionao wasiwe msaada kwako.
There are things you can pass through. Many people you have, they won't be helped to you.
Kuna vitu unaweza ukapitia, watu wengi maarufu na wenye nguvu ulionao wasiweze kukusaidia hapo, ukamhitaji Mungu tu.
There are things you can pass through. Many people, prominent people, powerful, and those you have, they might not help you there. And you might need only God.